وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na kitabu Fiqh Sunna na tuko katika mlango wa qada'ul haja au adabu qada'il haja. Tumefikia katika sehemu ya tatu na leo tunaondokea sehemu ya nne katika mlango huu wa adabu qada'il haja. Tumemalizikia habari ya kutaja bismillah wakati wa kuingia mtu sehemu ya faragha kwa ajili ya kukidhi haja nje huku, kabla ya kuingia adhihirishe bismillah kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kudhihirisha ambako kiasi cha kujisikia yeye mwenyewe. Anasema bismillah, kisha anafanya isti'adha, anatamka maneno ya kumuomba Mwenyezi Mungu amlinde na hatari zilizoko huko chooni kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith, yani ee Mwenyezi Mungu, hakika mimi najilinda kwako kutokana na vyote vyenye kudhuru ambavyo vina sifa ya kiume, wal khaba'ith, na vyote vyenye kudhuru ambavyo vina sifa ya kike, kuanzia viumbe majini hata nani nyoka na kila chenye kudhuru ambacho ni kike na kiume. Sehemu ya nne katika mlango huu wa kukidhi haja, an yakufa anil kalami mutlaqan, mwenye kwenda haja anatakiwa ajizuilie na maneno yoyote. Mutlaqan, yani jinsi ya maneno tu, si kama amekatazwa maneno aina fulani na mengine yameruhusiwa. Mutlaqan, maneno tu, hakupendezi kusema huko. Sawaun kana dhikran au ghairahu, ni sawasawa maneno hayo kama itakuwa ni dhikri, yani kumtaja Mungu au maneno mengine, yote yamezuiliwa. Fala yaruddu salaman, basi mwenye kwenda haja asimrejeshee mwenye kumtolea salamu, asijibu salamu. Wala yujibu muadhinan, wala hatamjibu mwenye kuadhini vile vile. Maana ni sunna mwenye kuadhini ukimsikia anasoma adhana akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe unajibu pole pole Allahu akbar Allahu akbar, unajibu kama anavyosema muadhini, isipokuwa katika hayya ala salah na hayya ala falah, pale utaitikia la haula wala quwwata illa billah. Lakini mwenye kwenda haja wakati ule anakwenda haja akiwa yuko ndani ya pahala kama chooni au sehemu nyingine, wala yujibu muadhinan, wala hatamjibu mwenye kuadhini, ila isipokuwa ameruhusiwa kusema lima la budda minhu, ikiwa limetokezea jambo halina budi lazima aseme. Kama nini? Ka irshadi a'ma, kama vile kumuongoza kipofu, yakhsha alayhi min at-taraddi, anamuogopea juu yake kuangamia. Yeye anakwenda haja na anamuona kipofu yule anakwenda na pale pana shimo naye haoni, na kwamba akenda hatua mbili tatu ataingia afilie mbali au adhurike vibaya, basi atasema pale, atamwambia simama hapo hapo ulipo, au pinda upande wa kulia, kwani mbele yako kuna hatari. Hapo atasema kwa sababu ile jambo limekuwa la budda minhu, halina budda. Fa in atasa athnaa dhalik, pindi ikitokezea kwenda chafya huyo kwenda haja, wakati ule ambapo anakwenda haja, hamidallah fi nafsihi, atamshukuru Mwenyezi Mungu kimoyomoyo mwenyewe kimya kimya, wala yuharriku bihi lisanahu, na wala hatatikisa kwa tamko hilo la alhamdulillah ulimi wake, kimoyomoyo tu ataipitisha alhamdulillah ndani ya moyo wake, hatatikisa ulimi wake kutamka alhamdulillah. Haya yote ya kumzuilia kusema mwenye kwenda haja Dalili yake imekuja li hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutokana na hadithi ya Abdullah mtoto wa Saidina Umar bin Khattab, Mwenyezi Mungu awaradhi wote wawili, anna rajulan marra ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtu mmoja alipita kwa mtume wa huwa yabulu, na wakati huo mtume yuko kwenye haja, anafanya haja ndogo. Huyo mtu mwenye kupita, fasallama alayhi, akatoa salamu juu yake mtume, lakini bwana mtume falam yarudda alayhi, hakurejesha salamu yake. Na bila shaka katika jambo la kutolewa mtu salamu amelazimishwa, amepewa fardhi ya kujibu. Ama kutoa tu inawezekana kwamba itakuwa ni mwenendo mzuri wa mtume, si wajibu, lakini aliyetolewa lazima ajibu. Lakini katika hali kama hii mtume hakumjibu. Falam yarudda alayhi, basi mtume hakumrejeshea salamu huyo bwana. Hadithi hiyo rawahu jamaatu illa al-Bukhari, wameisimulia kikundi cha maimamu wote saba isipokuwa Bukhari hakuwemo katika orodha hiyo. Wa hadithu Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala, na dalili nyingine ni hadithi ya Abi Sa'id, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema la yakhruju ar-rajulani, wasitoke wanaume wawili, yadribani al-ghaib, ikawa wanakwenda haja kwa pamoja, halafu kashifaini an auratayhima, wamezikashifu tupu zao, kila mmoja anamwona mwenziwe. Si ruhusa katika Uislamu mwanamme hata mwanamme mwenziwe kumwangalia tupu yake, na pia si ruhusa katika Uislamu hata mwanamke kwa mwanamke kuangalia tupu zao, ila iwepo dharura ya kisheria, kama daktari anatibu pale, yeye kwa kazi yake imebidi aangalie maradhi, lakini hivi hivi tu hairuhusiwi. Mtume anasema la yakhruju rajulani, wasitoke wanaume wawili. Na ingawa hapa imetajwa wanaume, lakini hata wanawake wawili vile vile wanaingia kwenye hukumu hii. Yadribani alghaib, na maana yadribani alghaib ay yamshiyani ilaihi, chini anaifasiri kwa kusema yani wanakwenda kwenye hiyo haja. Kashifaini an auratayhima, huku wakiwa wamekashifu wawili hao tupu zao. Kukashifu yani kuweka wazi, wakaonana. Yatahaddathani, na baada ya hapo wakawa wanazungumza, huku wanakwenda haja pale, ikawa wanazungumza soga lao wenye la kidunia. Na haya aghlabu utaona yanapatikana katika majumba maalum ambapo sehemu yake ya kujisaidia au ya kukidhi haja utaona ni sehemu ambayo imewekwa watu wanaweza kuonana na kuzungumza, huku anakwenda haja, huku anazungumza, huku anasema huyu, anasema huyu. Si katika mfumo unaofaa Kiislamu ule. Uislamu katika hali ya mwili wa mwanadamu umetukuza sana na ukaweka mipaka maalum. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani katika Sura Al-A'raf ya kwamba ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yatadhakkarun. Yani enyi wanadamu, Mwenyezi Mungu anasema qad anzalna alaykum libasan, sisi tumeteremsha juu yenu kivazi, hatutakuacheni kama ng'ombe, mbuzi, wanyama mbalimbali. Nyinyi tumekupeni akili na vitu katika ardhi tumeviweka, pamba nini na nini kwa ajili ya kuvaa nguo nyinyi. Qad anzalna alaykum libasan, tumeteremsha juu yenu kivazi, yuwari sawatikum, kwa kusitiri nyuchi zenu. Hamtakiwi kwenda ariana. Ukimuona mwenzako binadamu anakwenda ariana, kama unaweza kujitahidi kumkabili, kumkataza, mkataze bwana. Unaweza na wewe pia ukaingia makosani vile vile, na ile nakama ya adhabu ikishuka, basi wataingia wote wenye kwenda uchi na waliojistiri vile vile, kama hawakuwakataza. Mwenyezi Mungu hapendi, hapendi kabisa.
Desturi ya kiumbe mwanadamu kukashifu utupu wake, ikiwa kukashifu kwenyewe ni moja kwa moja au nusu nusu au robo robo, kila mmoja kaika mpaka wake, mwanamume namna yake na mwanamke namna yake. Walibasu taqwa, na tukateremsha na kivazi cha ucha Mungu, dhalika khair, hicho ndo bora zaidi. Kwa hicho cha ucha Mungu, hata mtu akivaa nini, kama hanacho hicho basi yeye yuko uchi tu. Dhalika min ayati llahi, na hizo ni katika ishara zake Mwenyezi Mungu, la'allahum yatadhakkarun au yadhakkarun, ili watu wapate kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu kubwa sana. Kwa hivyo katika Uislamu mwili wa mwanadamu umepewa hadhi namna yake. Walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumewatukuza binadamu. Mwanadamu hakuumbwa kwa tabia ya kwenda uchi au kukashifu mwili wake ovyo ovyo. Ameumbwa ni mtukufu, na kwa hivyo lazima avae utukufu, ajitukuze vile vile, akubali kupokea heshima ya Mola wake aliyompa. Isiyo katukuzwa halafu anaikataa. Wala wasibabaike Waislamu na binadamu wengine wasiokuwa na dini kuwaona na kwenda miji yao wamekashifu wakawa labda ni ustaarabu. Si ustaarabu, ni kupotoka, ni ushenzi, ni ujinga, ni utovu wa adabu. Hata kwa binadamu mwenziwe mtu kumpitia katika maungo, katika sehemu ambazo hazikuruhusiwa ni utovu wa adabu hata kwa binadamu mwenziwe. Wachilia mbali malaika ambao anao, wachilia mbali Mwenyezi Mungu, utovu wa adabu hata kwa binadamu vile vile. Inakuja ndani ya akili tu kwamba hapa sasa mkao nilokaa, nguo nilovaa haistahiki kwenda hata kununua majani ya chai dukani na watu kuniona njiani, akiwa mwake mtu ndani mwake faragha yake mbalimbali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema la yakhruju rajulani, wasitoke wanaume. Mtume anasema la yakhruju rajulani, wasitoke wanaume wawili, yadribani alghaib, wakawa wanakwenda kwenye haja, kashifaini an auratayhima, huku wakiwa wamekashifu tupu zao, yatahaddathani, zaidi ya hapo ikawa wanazungumza, hakutaki kuzungumzwa chooni. Fa inna Allaha yamkutu ala dhalika, kwani hakika Mwenyezi Mungu anaghadhibika juu ya mambo hayo. Kwenda watu haja wakaonana, au kukoga watu japokuwa pwani hivyo wakawa hawana nguo hata kidogo, wanaonana, Mwenyezi Mungu anaghadhibika nayo mambo hayo. Na kuzungumza chooni vile vile Mwenyezi Mungu anaghadhibika nayo mambo hayo. Fa inna Allaha yamkutu ala dhalik, kwani Mwenyezi Mungu anaghadhibika juu ya hayo. Hadithi hii rawahu Ahmad, ameisimulia Imam Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah. Wal hadith bidhahirihi, na hadithi kwa dhahiri ya maneno yake yalivyo, yufidu hurmata al-kalami, moja kwa moja inatoa faida ya uharamu wa maneno chooni, illa isipokuwa anna al-ijma', ya kwamba mkusanyiko wa wanavyuoni sarafa an-nahya, wameligeuza katazo hili ani tahrim, kulitoa kwenye uharamu, ila alkarahati, kulipeleka kwenye karaha. Wakasema kwamba ni jambo lenye kuchukiza. Lakini ukiangalia hadithi ya Mtume ilivyo, dhahiri yake inatoa faida ya uharamu wa maneno wakati huo. Lakini wanavyuoni jamhuri, ijma, mkusanyiko wa wanavyuoni wengi wameligeuza hili katazo kulitoa kwenye uharamu na wakalipeleka katika jambo la kwamba ni lenye kuchukiza. Na kuchukiza, ikiwa kuchukiza kwenyewe ni kila siku maisha, mtu anachukiza tu anachukiza tu, basi moja kwa moja anaingia kwenye haramu moja kwa moja. Hii kuchukiza, labda kafanya jambo mtu mara moja ametokezea tu, na dharura tumeitaja, illa lima la budda minhu ka irshadi a'ma, anaweza mtu kusema kwa kila kuna haja kwa jambo ambalo halina budi aliseme, kama vile kumuongoza kipofu, yakhsha alaihi min at-taraddi, anamuogopea kuangamia kipofu yule, inabidi amwambie basi. Naam. Jambo la tano katika adabu za kwenda haja, an yu'azzima alqibla, mwenye kwenda haja atakiwa akiheshimu, akitukuze kibla. Fala yastaqbilha, basi asikielekee hicho kibla, wala yastadbirha, wala asikipe mgongo. Dalili ya mambo hayo lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Kutokana na hadithi ya Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume kasema, idha jalasa ahadukum lihajatihi, atakapochuchama mmoja wenu kwa haja yake, fala yastakbil alqibla, basi asielekee kibla, wala yastadbirha, wala asikipe mgongo hicho kibla. Hadithi hii ya Abi Huraira rawahu Ahmad wa Muslim, wameisimulia Imam Ahmad na Muslim. Anasema Said Sabiq, wa hadha an-nahyu, na katazo hili mahmulun ala al-karahati, limechukuliwa na maulama kwamba ni jambo lenye kuchukiza kuelekea kibla au kukipa mgongo. Kwa nini ikawa jambo la kuchukiza na lisiwe haramu moja kwa moja? Kwa sababu hii, li hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kuna hadithi ya Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, qala, amesema hivi, raqitu yawman baita Hafsata, niliingia siku moja nyumbani kwa Bibi Hafsa. Bibi Hafsa yeye Abdullah bin Umar anakuwa ni dada yake, wote wawili ni watoto wa Saidina Umar bin Khattab. Abdullah ameingia kwa dada yake, na nyumba hiyo inakuwa ni nyumba ya Mtume kwake. Mtume anakuwa ni shemegi yake huyu Abdullah bin Umar, kwa kuwa dada yake Hafsa ameolewa na Mtume. Kwa hivyo anasema nimeingia kule kama ni nyumbani. Raqitu yauman, niliingia siku moja baita Hafsa, nyumbani kwa bibi Hafsa dada yake manake, nyumbani kwa Mtume. Faraaitu an-nabiyya, basi nikamuona Mtume kwa ghafla sallallahu alaihi wasallam, ala hajatihi, yuko kwenye haja yake amekuchana, nategemea ndani ya nyumba. Yeye ni mtu wa nyumbani, amekuwa huyu, na nyumba zenyewe wakati huo hizo hazikuwa za kifahari, pengine mlango au uchochoro huo kwendea haja, pengine pamewekwa gunia hivi namna kama hivi. Hazikuwa nyumba za kifahari kubwa hivi. Mtume anaishi katika vyumba vya wakeze pale, wakeze 9 nao kila kimoja chumba cha kuingia kitanda labda hivi basi. Haikuwa nyumba kubwa kifahari, ni kiasi cha kupita maisha ya muda tu. Basi anasema kwa ghafla nikamwona Mtume ala hajatihi, yuko kwenye haja yake, lakini mustakbila Sham, ameelekea upande wa Sham. Kwa hiyo akielekea Sham kwa hapo Madina, anakuwa mustadbir alqibla alkaaba, ameipa mgongo alkaaba. Ndio maana akasema kwamba katazo hili la kutokuelekea alkaaba au kukipa mgongo ni katazo la kuonyesha ni jambo la kuchukiza kwa hadithi hii ya Abdullah bin Umar, kwa sababu kama ingelikuwa ni haramu moja kwa moja Mtume asingeelekea, yani asingeipa mgongo kibla alkaaba. Au yuqal, au hapa kwa kuzipambanisha hadithi mbili hizi, fil jam'i bainahuma, itabidi zikusanywe hadithi mbili hizi, itabidi yote mawili yatumike hapa. Vipi kutumika kwake? Naam, inna at-tahrima fi as-sahara'i, itakuwa uharamu wa kuelekea kibla wakati mtu anakwenda haja au kipa mgongo ni katika sehemu zilizokuwa wazi, fi saharai, katika majabali, majangwani, mwituni. Wal ibaha fil bunyan, na itakuwa ni jawaz, inajuzu akiwa yumo ndani ya nyumba, kwenye jengo. Anasema kama itakuwa hii, basi itabidi hadithi hizi zitumike zote mbili kwa hukumu yake. Hukumu ya uharamu itabaki pale pale, sio karaha, lakini wapi? Katika sehemu zilizo wazi nje. Na kujuzu itakuwa inajuzu, lakini fil bunyani, katika masehemu ambazo mmejengewa. Kama Mtume kaelekea kakipa mgongo kibla, lakini yumo ndani mwake, si katika sehemu iliyo wazi. Wal ibahatu fil bunyan. Anasema Said Sabiq chini kati ya nambari 1, anasema wa hadha alwajhu asahhu min sabiqi, njia hii ya kuchukua hadithi hizi mbili zinafanya kazi zote sawa sawa, ndiyo sahihi zaidi kuliko ile ya mwanzo ya kuchukuliwa kwamba katazo hili ni katazo la karaha. Njia ya kusema kwamba uharamu uko pale pale, uko pale pale, lakini katika sehemu zilizokuwa wazi za nje. Na kujuzu ndiyo inajuzu, lakini katika sehemu ilikuwa ndani. Kama mtu kajenga nyumba yake ndani, choo ikawa kimeelekea upande wa kibla au kimetoa mgongo kibla, jawaz. Jawaz, Mtume kaonekana hivyo na Abdullah bin Umar. Lakini kama mtu yuko nje, hakuna sehemu inayomzuia, Basi ni makosa kuelekea kibla. Anasema Sayyid Sabiq, kama itachukuliwa hivyo, wa hadha alwajhu asahhu, sura hii ni sahihi zaidi min sabiqihi, kuliko ile ya mwanzo iliyotangulia, yani kuchukuliwa ala alkarahati, juu ya jambo la kuchukiza. Fa an Mirwan al-Asghar, dalili nyingine kutokana na bwana Mirwan al-Asghar qala, amesema raaitu ibn Umar, siku moja nilimuona yeye Ibn Umar, anakha rahilatahu, amezingia mnyama wake mbele yake, mustakbil alqibla, huku yeye akiwa kaelekea kibla, yabulu ilaiha, anafanya haja ndogo akiwa kamwelekea mnyama wake, mnyama kamweka mbele, kajizingia, kaelekea kibla, anafanya haja ndogo. Fakultu, anasema Mirwani al-Asghar, sikustahamili, kwani mimi ninajua kufanya haja kuelekea upande huo ni makosa. Nikamuuliza Aba Abdurrahman, ewe baba yake Abdurrahmani, alaisa kad nuhiya an dhalik, kwani haikukatazwa kufanya hivyo? Mbona unafanya haja ndogo na wewe umeelekea kibla, kwani si imekatazwa hivyo? Qala Abdullah bin Umar akajibu, bala, kwa nini nakubali kuwa imekatazwa, lakini innama nuhiya an hadha fil fadai, imekatazwa kufanya hivi katika sehemu zilizokuwa wazi. Fa idha kana bainaka wa baina alqiblati shay'un yasturuka, pindi itapokuwa baina yako wewe na baina ya qibla kuna kitu cha kukustiri, fala ba'sa, akamwambia hapana ubaya. Huyu Abdullah bin Umar ni sahaba ambaye wanamuita baadhi ya maulama, yeye ndiyo kama mnyororo katika upande wa elimu ya hadithi. Kwake yeye ndiyo itachukuliwa hadithi zaidi sahihi. Zaidi ya hapo kwamba yeye anayo mahusiano na Mtume, bila shaka alikuwa kapata kwa Mtume mengi, na kwamba kuna hadithi ya nyuma yake kamuona Mtume akiwa nyumbani kwake kakipa mgongo kibla. Kwa hivyo mtu anapokuwa yumo ndani ya jengo, kwa mfano kama huu msikiti wetu, vyoo vyake utakuta vimeelekea huku kibla, si makosa, ni jawazi kwa kuwa ndani. Ibn Umar amefanya haja akamweka mnyama mbele, kamzingia, yuko nje, na mwenzake akamwambia, mbona unafanya hivyo, kwani simekatazwa? Akamwambia naam, nakubali kwamba katazo la Mtume lipo, lakini innama nuhiya an hadha fil fadai, imekatazwa kufanya hivi katika sehemu za majangwani. Fa idha kana bainaka wa baina alqiblati shay'un yasturuka, itapokuwa baina yako na baina ya kibla kuna kitu kimekuzingia, ukuta, mnyama, kitu gani, mjiti, fala ba'sa, hapana ubaya. Rawahu Abu Daud, hadithi imesimulia Abu Daud wa Ibn Khuzaima wal Hakim, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri, kama fil Fathi, kama ilivyokuja katika kitabu kingine cha Fath. Jambo la sita katika adabu za kwenda chooni, mwenye kwenda chooni an yatluba makanan layyinan, atafute pahala palipokuwa laini, tena munkhafidan, palipoinama, iwe yeye kakaa juu kilimani na ile haja yake ndogo atarusha upande wa bondeni, asijakaka yeye bondeni alafu anapeleka kilimani, utamrejea mwenyewe. Au autegee upepo, awe yeye anausapoti upepo, asende against nao upepo, utamrejea mwenyewe mkojo. Na kwa hivyo itakuwa mambo mchafukoge, haujui umemuingia sehemu gani, pengine katika nguo, wapi wapi, chembe chembe. Na ni makosa makubwa sana mtu kurukiwa na chembe chembe za mikojo, kwani hadithi ya mbele tutaona huku kuna adhabu za kaburi kwa ajili ya mikojo. Kwa hivyo an yatluba makanan layyinan, atafute kama anakwenda pahala nje hivi palipokuwa laini, ile sakafu yake au ardhi yake isiwe kwa mfano ina mawe mawe pale chini, akitupa ile najisi itakuwa inagonga kwenye mawe, inaruka ruka chembe chembe. Pawe pahala laini smooth kabisa, akitupa ile najisi inatelezea chini, inakwendea bondeni. Munkhafidan, tena pawe pamainama. Kwa nini? Liyahtariza fihi min isabati najasati, ili aweze kujikinga hapo kutokana na jambo la kufikwa na najisi.
Na hayo yamekuja lihadithi Abi Musa radhiyallahu anhu qala, kutokana na hadithi Abi Musa amesema, ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila makani damsin, Mtume alikwenda mpaka pahala palipokuwa laini. Damsin kasahlin, yani pahala laini, waznan wa maana, hivyo ndo kipimo chake na ndo maana yake hivyo hivyo, sahlin na damsin katika maana hiyo hiyo, mezani hiyo hiyo katika swali. Kenda Mtume katika pahala palipokuwa laini, makani damsin, ila janbi haitin, katika sehemu ya upande wa ukutani huko, kachagua pahala palipokuwa laini, fabala, akafanya haja ndogo. Waqala, halafu akaongeza maneno Mtume akasema, idha bala ahadukum falyartadda libaulihi, atakapofanya haja ndogo mmoja wenu basi awe anarejea rejea nyuma kwa ajili ya ile najisi yake. Falyartadda ay falyahtur, yani awe anapiga chenga, awe anatahadhari sana, ahakikishe kwamba chembe hazimrukii, asikojoe ovyo, asisimame pahala au asijichuchamie pahala tu basi akawa anafanya haja tu, chembe chembe zikimrukia zile, hawezi kuwa na swala yeye, hawezi kuwa na ibada ikakubaliwa, na zaidi ya hapo kutakuwa na adhabu za mngojea yeye. Ahakikishe kwamba najisi haimrukii. Idha bala ahadukum falyartadda, atakapofanya haja ndogo mmoja wenu awe anarejea rejea nyuma kukimbia mkojo. Falyartadda libaulihi, arejee nyuma kwa ajili ya mkojo wake. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Wal hadithi, na hadithi hii, wa in kana fihi majhulun, ijapokuwa ndani yake yumo mtu asiyejulikana katika watu waliopokea hadithi hii, illa anna maanahu sahihun, isipokuwa katika maana yake hiyo hadithi ni sahihi kabisa, inawafikiwa na hadithi nyingine nyingi. Ingawa hadithi hii katika waliopokea kuna mtu ambaye hajulikani katika ulimwengu wa hadithi, na ikitokezea kama hivyo watu wanairecommend hadithi ni dhaifu, mbona fulani yumo, nani huyu, nani tena mwingine huyu, mbona tumjui? Watu wanahitaji kwamba hadithi ni nyonge kwa sababu hiyo, ijapokuwa kuna mtu hajulikani, illa anna maanahu sahihun, lakini hakika ya maana yake ni sahihi. Jambo la saba katika adabu za kwenda haja, an yattaqil juhur, mwenye kwenda haja ajiepushe na vishimo vishimo, asije akaona hapa pana kishimo hivi akachuchama hivi akatakutia haja yake, hatari. Aogope mtu kwenda haja mahala mnamo vishimo vishimo. An yattaqil juhur, ajiepushe na vishimo, lialla yakuna fihi shay'un yuudhihi, ili kisije kikawemo ndani ya shimo hilo kitu cha kumudhi yeye. Pengine kuna dudu limelala mle, na ukitia ile najisi inachonota lilitoka kwa maspidi pale kuvamia, kwa hatari. Asifanye mtu haja akiona vishimo vishimo, pengine ndani mle mna chuma cha nyoka, ukichutama unarusha tu unamgusa, anakuja kwa maspidi cha hamaki, atachopata chochote anavamia. Kwa hivyo Mtume katika adabu za kwenda haja, mtu ajiepushe na kwenda haja vishimoni vishimoni, lialla yakuna fihi, ili isiwepo ndani yake shay'un yuudhihi min alhawami, kitu cha kumhuta cha kumudhi katika vinyama vya kudhuru vidogo vidogo, vinyoka, tandu, nge, nani nani. Na hayo yamekuja li hadithi Qatada an Abdullah ibn Sarjas, kwa hadithi iliyopokewa na bwana Qatada na ikapokea kwa bwana Abdullah bin Sarjas, qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amekataza an yubala fil juhur, kutendwa haja ndogo ndani ya vishimo vishimo. Vishimo vyenyewe nakusudia vishimo vya nje nje, chini ya miti, chini ya kipenu, lakini ndani mwake mtu bila shaka ndio kushafanya shimo lake, ndio ndilo hilo. Haja ninge shimoni ndio barabara. Vishimo vyenyewe vinakusudia vya nje nje, chini ya miti, chini ya kilini, namna hiyo. Mtume kakataza kufanya haja ndogo ndani ya vishimo. Qalu liqatada, alipotamka hivyo masahaba wakamuuliza Qatada, ma yukrahu min albauli fil juhur, mbona sisi tunaona kama ndo inaelekea zaidi, Mtu akifanya haja ndogo huku juu juu, sataudhi watu bwana, atakao chafu, kisha pata kishimo tena, sinatia shimoni huko tena. Kitu gani kinachukiza mtu kufanya haja ndogo katika vishimo? Qalu ma yukrahu min albauli fil juhur, kwani nini kinachukiza kutendwa haja ndogo shimoni? Si ndio imeelekea zaidi? Faqala, akajibu Qatada, innaha masakinul jinni, hivi vishimo hivi na hatari, humu ni mahala aghlabu yake wanakaa majini, kama itakuwa si nyoka. Wal Hakim wal Baihaqi wa sahahu Ibn Khuzaima, na akaisahihisha Ibn Khuzaima wa Ibn Sakan, pamoja na Ibn Sakan vile vile. Jambo la nane katika adabu za kwenda haja, an yatajannaba dhilli nnasi wa tariqihim, ajiepushe mtu na vivuli vya watu na njia zao wanazopita. Vivuli vya watu, watu wameweka wenyewe pahala magogo labda hivi chini ya mwembe, wanacheza karata zao, wanazungumza, wanafanya hivi, kivuli chao, wanangojea gari ipite labda. Hapana kwenda haja mahala kama mle, taudhi watu, taweka harufu mbovu pale, utapofanya pale panafanya maradhi. Katika Uislamu haikubaliki namna kama hii. Madhali watu wamefanya vivuli vyao pale, haifai kwenda mtu haja. Binadamu si mnyama, mnyama ndio mwenye kawaida popote pale achagui pahala, lakini binadamu akaenda haja lazima achague wapi anakwenda haja. An yatajannaba, ajiepushe dhilli nasi, na vivuli vya watu, wa tariqihim, na njiani mwao, wa mutahaddathihim, na mahala wanamozungumza watu. Wamekaa wanazungumza mazungumzo ambayo si ya madhambi, basi haifai kuwakera. Wa mutahaddathihim, na mahala mwao kuzungumza. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, na hayo ni kutokana na hadithi ya Abi Huraira, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwa mtume kasema, ittaqul la'inaini, jiepusheni na mambo mawili yenye kuvuta laana. Almuradu bil la'inaini ma yajlibu la'nata an-nasi, madhumuni ya la'inaini ni mambo ambayo yanavuta haraka sana laana za watu. Maana hawakubali, watalaani, wataapiza watu, watatamka maneno yasiyofaa, na pengine Mwenyezi Mungu awakubalie. Wanapita malaika pale, wanachukua dua zile, Mwenyezi Mungu awakubalie, atadhurika mara moja mtu. Haifai kwa kila watu namna kama hiyo. Binadamu atumie akili, ajue wapi anafanya haja yake, asiwe kama mbuzi popote pale. Na madhumuni la ainaini ma yajlibu la'na an-nas, ni mambo ambayo yanavuta kwa haraka laana za watu. Ittaqu al-la'inaini, jiepusheni na mambo mawili yenye kuvuta laana za watu. Qalu, waliuliza masahaba, wa man la'inani ya Rasulullah, ni kitu gani hili tamko la la'inani? Na nani hawa, au ni mambo gani haya yenye kulaani, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akajibu, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, yule ambaye anafanya haja katika njia za watu, au dhillatihim, au katika vivuli vyao. Madhali njiani wanapita watu mle, ukiwafanyia uchafu basi umejivutia laana mwenyewe. Wakianza kupita pale wakakasirika, tabia gani hii? Nani huyu? Mshenzi gani huyu? Mungu ampe la kumpa. Usije ukasirika na mtu, umejivutia laana mwenyewe. Mtume wa Mungu, wama yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, anasema jiepushe na mambo yenye kuvuta laana. Wakifanya haja katikati ya njia za watu, basi laana, unajivutia laana upesi upesi. Naam. Alladhi yatakhalla fi tariqi an-nas au dhillatihim, yule ambaye anakwenda haja katika njia za watu au kwenye vivuli vyao. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud. Na ingawa hapo vivuli na njia, bali kila mahala ambamo hamustahiki kufanya haja asifanye mtu haja, hata katika misikiti ndio zaidi basi, ambamo si pahala pa kwenda haja kubwa usifanye haja kubwa vile vile. Na hata katika sehemu ambazo zishawekwa ndizo kuna haja kubwa, usiudhi watu vile vile, usifanye makusudi kuondoka pale, hata maji hukutia. Ndio maana yake iwe nini? Unakuja kuonesha fensi kwamba wewe umekwenda haja namna gani? Manake ni kitu kile kile ambacho watu wote wanatoa najisi baada ya chakula.
Maana yake nini kwenda mtu haja halafu asivute bomba akamwachia mwenzake akija pale akirihike? Hatopona, anajivutia laana ya watu vile vile, hata kama kenda chooni inshallah. Lakini hakufanya kawaida ya kibinadamu ilivyo, kusafisha. Unamwekea nani? Unamuonesha nani? Unajivutia laana ya watu bure. Watu wengine hudhurika kwa mambo mabaya mengi mengi, hawayajui yenye kuwadhuri watu ni haya haya, kwa sababu atakuja mtu pale akafirike, nafsi yake iudhike, alani. Akilani, Mtume wa Mungu anasema jiepushe na mambo yenye kukuvutia laana. Akilani unalaanika kweli. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud. Jambo la tisa, an la yabula fi mustahammihi, mwenye kwenda haja asende haja katika sehemu yake mwenyewe ambayo kwa desturi ndiyo anakogea pale. Wala fil ma'i rakid, wala asende haja katika maji ambayo yametulia, yametuama kwenye vidimbwi, maji ya mvua, mnazi mmoja umo na mwala kama umo, asende mtu haja katika mwala kama mle. Kiislamu haikubaliki kwa sababu ndiyo chanzo cha maradhi kutoka mwala kama mle. Na hayo awil jari, au hata kama maji yanakwenda, hata kama yanakwenda maji, haifai kufanya haja mle kwenye chanzo cha maji. Makosa kabisa katika Uislamu kufanya haja mle, kando kando mwa mito mle, chini ya mifereji, watu wanafika pale wanateka maji kwenye visima. Haifai kabisa mtu kwenda haja kama zile, na hasa katika mito, hasa kwenye chemchemi. Maadamu chanzo cha maji kiko pale, basi uchafu ule huja ukaingia kwenye chanzo cha maji kile ukasafirisha, wengine wanakunywa maji huko mbele huko, unawaua watu bure, na mtu anakuwa haponi, anajivutia laana za watu vile vile. Basi wala fil ma'i rakid au aljari, wala katika maji ambayo yametuama au yanayokwenda vile vile. Lihadithi Abdullah ibn Mughaffal, kutokana na hadithi ya bwana Abdullah bin Mughaffal radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mtume amesema, la yabulanna ahadukum fi mustahammihi, asifanye haja ndogo mmoja wenu katika eneo lake ambalo anakoga mle. Thumma yatawaddau fihi, kisha akatawadha mle mle. Ni mahala ambamo huwezi kupata usafi kwa hakika. Fa inna ammata alwaswasi minhu, na kubwa zaidi, mwingi wa wasiwasi utakuwa unatokana na pahala hapo. Unakoga pale pale, unakojoa pale pale, haijulikani mkojo ule vipi, umekaa siku ngapi. Basi ukitawadha pale, wasiwasi mwingi unakuwa nao, pengine unanukia mwenyewe sasa hivi. Kwa hivyo mtu asikojoe, asifanye haja ndogo katika mahala mkojo mkogea. Kwa hivyo akikuta mtu eneo limejengwa special kwa ajili ya kukoga, basi mle ni kukoga tu bwana. Kuna shawa zimetiwa mle, kakoge tu, ujisafishe msikitini uishe. Lakini ukitaka kutabawal, nenda sehemu yake iliyowekwa maalum ya kutabawal. Mle utasababisha watu wasiwasi bure, utatia maharufu ambayo hayatakiwi mle vile vile. Hayo mtu akiwa kwake au penginepo. Fa inna ammat alwaswasi minhu, kwa sababu mwingi wa wasiwasi kutoka hapo. Rawahu aljamaa, rawahu alkhamsa, hadithi hiyo wamesimulia waimamu watano. Lakin qawluhu, lakini tamko hili, thumma yatawaddau fihi, kisha akatawadha ndani yake, tamko hili kwa hakika li Ahmad wa Abi Daudi faqat, limekuja katika riwaya ya Ahmad na Abi Daudi peke yao. Kwa imamu wengine hawakupokea tamko hili thumma yatawaddau fihi, wao wamepokea la yabulanna.